Ninakusalimu katika jina la Yesu mkombozi wa ulimwengu. Ni furaha yangu kuja mbele zako kukuletea maneno ya uzima. Lakini kabla ya kuendelea, tuombe. Neema yako yatosha Bwana, asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo umeiachilia kwetu. Sema nasi ili utukufu wako kaonekane, na sema na watu wako wanaoenda kusikiliza. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba tukiamini hivyo, amen. Somo letu linasema usikubali kuwa mtumwa. Usikubali kuwa mtumwa. Tusome kitabu cha Efeso sura ile ya 6 na ule mstari wa 5. Biblia inasema hivi: enyi watumwa, watiini wao walio bwana zenu kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka, kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni kumtii Kristo, wala si kwa utumwa wa macho tu, kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kama watumwa wa Kristo, mkitenda yampendezayo Mungu kwa moyo. Mwisho wa kunukuu. Pendwa anayenisikiliza hivi sasa, kama nilivyosema awali, somo letu ni usikubali kuwa mtumwa. Lakini kabla hatujaenda mbali, nini maana ya utumwa? Tunaposema utumwa tunamaanisha nini? Utumwa ama mtumwa kijamii ni hali ya kumiliki mtu kama mali na kutumwa bila malipo yoyote. Mtu anayemilikiwa na mwingine na kufanyishwa kazi bila ujira. Mtumwa au utumwa ni hali ya kumilikiwa na mtu na unakuwa mali yake. Au mtumwa ni mtu aliyemilikiwa na mwingine na kufanyishwa kazi bila ujira. Sasa toka mwanzo kabisa kulikuwa na biashara ya utumwa. Sasa mojawapo kati ya sheria zilizowekwa kwa ajili ya biashara hii ya utumwa, kwamba ukimnunua mtu kuwa mtumwa wako, kila ilipofika miaka 7 alipaswa aachwe kuwa huru. Na mwanadamu alipomwasi Mungu katika bustani ile ya Edeni, alijikuta yuko chini ya utumwa, ama alijikuta yuko chini ya utumwa na akawa mtumwa wa shetani. Mpaka pale Yesu alipokuja msalabani akayatoa maisha yake, akakubali kupata aibu, akakubali kupigwa mpaka kufa. Hapo ndipo tulipoondolewa utumwa, kongwa lile la kuitwa watumwa likawa limeondolewa. Lakini kongwa hili halikuondolewa kwa mtu ambaye hajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kongwa hili ama utumwa huu huondoka kwa mtu pale tu anapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kumbuka somo letu linasema usikubali kuwa mtumwa. Mpendwa anayenisikiliza hivi sasa, viko vitu 6 ambavyo mtu anaweza kuwa mtumwa kwavyo. Kuna vitu 6 ambavyo mtu anaweza akawa mtumwa kwavyo. Kitu cha kwanza ama jambo la kwanza ni watu. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 14 na Kutoka hiyo ya sura ya pili mstari wa 23 na Kutoka hiyo ya sura ya 6 mstari wa 6 na Kutoka hiyo sura ya 8 na Yohana sura ya 8:33, tunaona hapo ambavyo watu wanaweza wakatengeneza mazingira na watu wengine wakawa watumwa wao. Mpaka sasa kuna watu wengine ima kwa kujua ama kwa kutokujua wanajikuta kuwa watumwa wa watu wengine. Nataka nikuambie ni hatari sana kuwa mtumwa wa mtu mwingine, kwa sababu hakuna mtumwa yeyote ambaye ameweza kupata raha akiwa chini ya kongwa la kumtumikia mtu mwingine. Ziko haki ambazo mtumwa anakosa, na unapokubali kuwa mtumwa wa mtu mwingine, uwe na uhakika adha zote zitakuwa juu yako. Yesu alikwisha maliza kazi msalabani. Kwa mtu yeyote ambaye atamkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hawezi kuwa mtumwa tena. Atakuwa ameondolewa katika utumwa huo na atakuwa huru, kwa sababu kazi moja ambayo Yesu ameifanya msalabani ni kuwaweka watu huru.
Epuka ama usikubali kuwa mtumwa wa mtu mwingine. Wako watu ambao wamewalazimisha watu wao watumwa wao. Wako watu ambao wametengeneza mazingira ya binadamu wenzao kuwa watumwa wao, au kwa kujua ama kwa kutokujua. Usikubali kuwa mtumwa wa mtu yeyote. Jambo la pili ambalo linaweza likawafanya watu wakawa watumwa wa watu wengine ni shetani. Shetani amewatengeneza watu kuwa watumwa wao, na shetani anapokufanya kuwa mtumwa wake atakuletea matatizo mengi, atakuingiza kwenye balaa nyingi, atakuingiza kwenye misukosuko mingi, na hatakupa heri hata siku moja, hata kutengenezea mpenyo wao kutoka hapo ulipo kufika kwenye uhuru wako. Wapendwa, mazingira ya utumwa sio rafiki. Mazingira ya utumwa ni mabaya sana. Usikubali kuwa mtumwa wa shetani. Yesu alikwisha maliza kazi msalabani. Mkiri leo kama hujawahi kufanya hivyo, ili usiwe mtumwa wa shetani. Jambo lingine linaloweza likafanya mtu akawa mtumwa wala ni dini ya uongo. Ziko dini nyingi zilizotaradadi katika dunia hii, na kwa bahati mbaya sana hizi dini zimekuwa zikiwaaminisha watu kwamba ziko salama na zinafundisha maadili mema ya kiimani, lakini kiuhalisia hazina maadili mema ya kiimani. Dini yeyote ile unayoijua inaweza ikakufanya wewe ukawa mtumwa kwayo, lakini nataka kukuambia jambo moja unalotakiwa kufocus kwalo: Yesu awe first priority katika maisha yako. Yesu akiwa first priority katika maisha yako au kipaumbele namba moja, hautakuwa mtumwa wa dini wala hautakuwa mtumwa wa kitu chochote kile. Lakini jambo la nne linaloweza kufanya wewe ukawa mtumwa kwalo ni sheria. Katika Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa kwanza inaongea na inaonyesha waziwazi ziko sheria zinazowafanya watu wawe chini ya utumwa ama wawe chini ya kongwa la utumwa. Nataka nikuambie, tunaishi kwa neema, tunaishi kwa neema ya Mungu. Usikubali uwe mtumwa wa sheria. Yesu amemaliza kazi msalabani. Ishi katika rimoti ya Kristo, ishi kama vile ambavyo Yesu anataka uishi, na wala hutakuwa mtumwa wa sheria. Na jambo lingine la tano linalowafanya watu wao watumwa kwao ni kawaida ya dunia ama mambo ya dunia. Wagalatia 4 mstari wa 3. Watu wengi sana kwa kujua ama kwa kutokujua wamekuwa watumwa wa mambo ya dunia hii. Sote tunashuhudia yakitokea mambo mbalimbali ya dunia hii, watu wanaweza wakaacha hata kula, wanaweza wakaacha hata kufanya mambo mengine ya msingi, ili hali wakafanya hayo. Nini kimetokea? Ni kwa sababu ya utumwa walio nao ama waliowekwa katika hiyo kona. Ndio maana hawana namna, hawana uwezo wa kuchomoka katika hilo eneo. Kwa nini? Kwa sababu wamedhibitiwa mahali. Kama tungeenda mbali zaidi tukaangalia watumwa ni watu gani na huwa wanafanya nini, ungeona mtumwa siku zote hufanya kile anachoamuriwa na bwana wake. Dunia na mambo yake yakikufanya wewe kuwa mtumwa, huwezi kuyafanya yale Kristo anayopenda uyafanye. Acha kuwa mtumwa wa dunia na mambo yake. Jambo lingine linaloweza kukufanya kuwa mtumwa kwalo ni dhambi. Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 20. Biblia inaonyesha wazi dhambi inavyoweza kuwafanya watu kuwa watumwa. Na utakubaliana na mimi, iko dhambi iliyokuzinga, kila ukitamani kuondoka ama kuiacha unashindwa. Kwa nini? Wewe ni mtumwa, umenunuliwa kwa sheria, umenunuliwa kwa utaratibu ulioeleweka ama uliokubalika. Una namna ya kuchomoka hapo. Jisalimishe kwa Yesu ili akuondoe katika huo utumwa. Hakuna mtu yeyote ambaye yuko katika utumwa huu atakayekuwa salama. Huwezi kuwa salama ikiwa wewe ni mtumwa wa mojawapo wa vitu nilivyovitaja hapa. Njoo kwa Yesu, salimisha maisha yako kwa Yesu, uondokane na utumwa huu. Kama unafikiri natania, muulize mtu yeyote ambaye amewahi kuwa mtumwa wa namna yoyote, Hakuna mtumwa anayepata raha. Hakuna mtumwa ambaye hujisikia yuko comfortable. Kila mtumwa huwa na hali mbaya na hali ambayo haimletei utukufu wala heri. Usikubali kuwa mtumwa. Mungu akubariki. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi, piga namba unazoziona kwenye skrini hapo chini. Ukiwa na mahitaji, ukitaka maombezi au ukitaka ushauri, piga, nitapokea simu yako au andika message, nitapokea na tutawasiliana na wewe. Shalom, shalom.